Because ukiona Kisumu inawaka Jumatatu, inawaka Alhamisi, inawaka Jumatatu, inawaka Alhamisi. Huku sisi tunapanda chakula. Mount Kenya wanafungua maduka, Nyeri maduka yanafunguliwa, Mombasa imekataa. Kalonzo anakuambia twende Ukambani, maduka imefunguliwa. Look back, my brother, and see whether you are not being led down to a cul-de-sac. Na utafika huko ujione uko peke yako, na hii si mzuri. Kwa hivyo tukisimama hapa leo kwa hii maombi, tunataka kuambia wale Wakenya ambao hawatosheki. Kura iliisha, matokeo yalitangazwa, Wakenya wamechukua nafasi yao. Sasa wewe ukiendelea kusema ulishinda na kura milioni 2, where is the evidence? Fungua server. President Ruto under the constitution has no capacity or ability to either keep the servers or open them. The servers were opened on the instructions of the Supreme Court. Na iko kwa judgment yenye mawakili wako walikuweko. That knocks down your second argument. Your third argument, the cost of food. The cost of food will come down on production increasing, not on rioting and demonstrating. The next one, tunataka tuongee. There is no problem talking, but Honorable Raila Odinga, you must recognize the legitimacy of President William Ruto's government before we sit down to talk. If you say we are illegitimate, then we have no business talking to you. And I want to beg of our church people, because I saw you talking to Mheshimiwa Raila Odinga. We have no problem with that. Just tell him to recognize that we went to elections, you cast your votes, the votes were counted, they were tallied, results were announced, and a winner was declared. Once he agrees to that, we will go to talk to him anywhere and everywhere on anything and everything except the legitimacy of our government. Hivyo tu ndivyo itakuwa. Kwa hivyo sisi tukisimama hapa, nikimalizia, tunaomba Wakenya popote walipo, vandu va Mulembe, hata ndugu zetu hapa Kisumu, nyinyi msifikiri ndugu yetu Raila akikula na nyinyi mnashiba. Hapana, kila mtu lazima ajimudu. And a good leader everywhere in the world asks his people to live for him, not to die for him. We are hearing people saying, people will die for me. You are not a leader, you are a killer. People must live for you. And you must leave people better than you found them. Lakini ukisema mtakufa juu yangu, tutahesabu makaburi mpaka lini? Wacha nimalizie hapa kwa kuomba tena watu ya Mulembe. Hii maombi tumeanza Faruk, from here twende Bungoma, twende Trans Nzoia, twende Busia, twende Vihiga, ili jamii ya Mulembe, jamii ya Iteso, jamii ya Sabaot, sisi zote tunaishi upande hii, tujue ya kwamba we have no spare country. We have only one president at a time, and that president is William Samoei Ruto. Omanye semukhebula Raila nikakhupa liteki namwe mwebila mukhebulila namubolela ndi sinu. It will be noisy, it will be messy, it will be unhelpful, and it will have casualties. Munakumbuka? Sasa casualty amekuwa ni nani? Murio muno wela mulindeko.
Hotuba yako. Mheshimiwa Deputy President, Honorable Rigathi Gachagua, Riggy G, Mheshimiwa Senator ambaye pia sasa ni spika wetu, viongozi wote ambao wako hapa, wajumbe na wakuu wa kanisa na waumini, hamjambo? Mirembe, mirembe mno, jamuge, jamuge tugul. Haya, mimi najua si tulisema tuko 20 kutoka Western na 20 kutoka Rift Valley, si namna hiyo? Mimi sitaongea mengi sana kwa sababu naona saa imeenda na tumebarikiwa na mvua na tunataka tusikize hotuba ya Deputy President kabla hiyo mvua imenyesha, ingawa tunafurahia imekuja. Lakini siwezi nikaenda mbali kabla sijatambua umaarufu wa Farouk. Farouk Kibet, kwa kimombo nitasema hivi: he is streetwise and he is politically astute. Na huyu alitupanga sana wakati tulikuwa tukifanya campaign za Kenya Kwanza tukiongozwa na William Samoei Ruto. Kwa hivyo wakati alisema amepanga siku ya maombi na kuleta watu wote pamoja, mimi na wenzangu tulisema hatutakosa, tutafika, na tumefika to show solidarity because this is a good man who works hard and he was dedicated in support of the president and the Kenya Kwanza campaign. Tunakushukuru. Mimi nataka nizungumze mambo ya kiuchumi. I always talk about the economy kwa hotuba zangu. Kenya is the heartbeat and it is the biggest economy in the East African region. We are the gateway. Ukipita Uganda, DRC, Rwanda, Burundi, we are the gateway. Hata barabara kutoka upande wa Hispania, we are a gateway. We finished elections in August 2022. So when somebody blocks an international highway like Hispania, you then come and cause chaos in Kisumu, you block an international highway through Busia, you want to undermine Malaba, you want to undermine the economies of those countries through your selfish desires. What are you doing? You are no longer speaking about democracy, you are actually an economic saboteur. Kwani ukizuia magari kutoka Hispania ama kwenda kule, Watanzania ndio walipiga kura hapa ama ni Wakenya walipiga kura? Sasa wewe unasumbua wafanyabiashara wa Tanzania, unawasumbua wana nini chako? Ukisumbua wafanyabiashara wa Uganda, wewe unasumbua. Did they vote here or did they vote in their country? Why are you undermining trade in the East African region through your selfish desires? Na isitoshe, kama biashara ya Busia inaenda chini kwa sababu wewe unafunga barabara za Kisumu, who is undermining the people of Busia? Azimio, you have no agenda. Jumapili iliyopita Wakati mnaona Raila anakemea mabalozi, Jumapili iliyopita mabalozi walikuwa na kikao na yeye 2.5 hours, wakimzungumzia, wakamwambia, hebu tueleze shida yako kamili ni nini? For 2.5 hours yeye kwa huo mkutano akiwa na wenzake wakazungumza na wakasema server ifunguliwe, simamisha recruitment ya IEBC, rudisha wale wameresign peke yao. Huo mkutano wa mabalozi hakuzungumzia bei ya unga, hakuzungumzia mambo ya uchumi. Huyu jamaa amechoka. And I want to say that for Azimio, your credentials around democracy are going up in flames. Raila, Orengo, and our other people whom we worked with before. Your credentials on democracy are going up in flames. What you are pursuing now is not democracy. What you are pursuing now is anarchy. Anarchy breeds anarchy. Ukipanda chuki, utavuna chuki. Ukipanda mahindi, utavuna mahindi. Ukipanda mpunga, yaani mchele, utavuna mpunga. You cannot plant anarchy and expect to get something else. You will get anarchy. Ukipanda fujo, utavuna fujo. Kwa hivyo Wakenya tumechoka. Ni nani alipeana fimbo ama sword ya uongozi kwa Ruto? Wakati tulikuwa Kasarani baada ya uchaguzi, baada ya hawa jamaa kwenda kotini Septemba tarehe 13 mwaka uliopita, mimi nauliza Wakenya ambao wako hapa, ni nani alipeana the sword of authority to Ruto? Who handed over the sword of authority? Ni nani? Ni nani? Chairman wa nini? Chairman wa Azimio ndio alipeana the sword of authority, the instruments of authority to William Samoei Ruto. Raila and others, don't you think then your problem should be with your chairman and not with William Ruto? Because you are complaining that he gave over the instruments of authority to Ruto. You wanted them to give them to you. So you ask Uhuru why he did not give you the instruments of authority. Stop asking Ruto. This is the message. Yani, are we going to be in circles? Tunataka tujenge taifa letu. Tunataka tufufue uchumi. Hawa jamaa wanatuhangaisha, wametuacha kwa hali mbaya ya kiuchumi. Serious. Madeni mazito mazito. Na wengine mnajua mimi nilikuwa nazungumza, wanasema tunabweka. Walirudia sana mara nyingi, tunabweka. Tunabweka. Sasa hayo madeni ndio tunapambana nayo. Hivyo sisi tunasema there is no business kwa hii mambo ya maandamano, and I'm telling you, haya maandamano will not go far. There is the law of diminishing returns.
Slowly, people are getting tired, tired, tired. And you cannot say that you are now reacting to the election. What is this delayed syndrome? Miezi 6 imekwisha, umenyamaza, alafu ndio unakuja na delayed syndrome ya kusema the election was not fair. We cannot have this. You cannot have your cake and eat it. You cannot pretend to be the Democrat. Unakasirika na mabalozi because walikuambia Jumapili, walikuambia kwamba you have no case. That is what they told you. And if I'm cheating, you stand somewhere and swear. Because the truth is, they told you you have no case. Mambo ya uchaguzi imekwisha. Hata pahali AU imeandika, AU has written a letter and it has made it clear that the chapter of elections in Kenya is over. Do not take Kenyans for fools. Do not take Kenyans for fools. We have to move forward. Na mimi nashukuru, the majority of the Kenyans have said they have no business with directionless politics. Wanataka wawe kwa rada sawa sawa, na rada ni kuhakikisha kwamba uchumi unafufuliwa, wakulima wanapanda, mahospitali ziko sawa. Sasa wewe unafanya maandamano, what about the people who are taking patients to hospital? What grudge do you have with the ones who have to go and take their sick ones and loved ones to hospital? Mnazuia wasifike hospitali. You cannot treat Kenyans like this. And the international community gave you a lot of latitude. Azimio leaders, the truth of the matter, for a long time, the international community gave a lot of latitude to Raila Odinga. But the reality now is that you can only take people along a certain path up to a certain point. After that, your true colors come out. And when your true colors come out, you must now realize the game is over. Mambo ya media, help us. Help us. The freedom of the media must be protected and defended. But the media must also be responsible. You cannot be commentating like pundits, football pundits or soccer pundits. You know, mmekuwa na panelists. Wanasema sasa wamefika Kangemi, what do you think about that? Ah, sasa wamefika Kibera, what do you think about that? Ah, sasa wamefika, oh, there's a stone being thrown. Oh, this is, are you a pundit for anarchy? Are you a commentator for anarchy? Where are the ethics? Where is the ethical attitude about the media? I remember, even when people were sick sometimes, you are even trained not to show certain photographs. You are trained to moderate the photographs that you bring out. Surely, how can you be reporting every day about a pundit? You are the one. Today I'm happy because I'm going to cover the Maandamano. And my job is to be narrating how they are moving. Tell me, aren't you also breeding anarchy? Aren't you fueling anarchy? And anarchy breeds anarchy. Kenyans, let's be one, let's be united, let's work together. Let us recognize the fact that we have a big challenge ahead of us. Kenya ijengwe, and the President of the Republic of Kenya is William Samoei Ruto. If you have an issue, let us meet in 2027. That is how democracy is. Wacha kutuzungusha kwa kuruha. Malulu Injendi, kwa kuruha. Tumechoka. We cannot continue that way. Let us be a united nation. Let us work together. So let me take this opportunity to invite our brother, the Deputy President, Mheshimiwa Rigathi Gachagua, naye azungumze aseme yake. Asanteni sana, na tutatoa mchango yetu baada ya yeye kumaliza kuzungumza. Thank you so much. Piga makofi kidogo.
Thank you, thank you. Thank you. Asanteni, tafadhali mketi. Waziri wetu mkuu, kinara wa bunge yetu ya kitaifa, gavana wetu wa Bungoma, the leaders of the majority. Mulembe mea, mulembe swa, muli moyo, muli maramu. Nisalimieni kwa hewa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Yomne chamige. Asante sana waziri wetu mkuu, nimeshukuru sana kufika hapa na viongozi wenzangu kwa mwaliko wa ndugu wetu Farouk Kibet kwa ibada ya shukurani ya kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa yale mema ametutendea kama taifa, na juu yake wale tumepata nafasi za uongozi. Tunashukuru Mungu pia kwa mvua ambayo umetusaidia kuzalisha chakula. Kwa hivyo viongozi wetu wa dini tunataka tuseme asante, tumefurahia sana kuwa hapa. Juu ya hayo, ningetaka nichukue nafasi hii kulete salamu ya kiongozi wetu, Rais wa Jamhuri ya Kenya, President William Samoei Ruto. Kwa niaba ya Rais William Ruto na mimi na timu yetu yote ya Kenya Kwanza, nataka nikiwa hapa Malava na majirani wa Uasin Gishu na Nandi wakiwa hapa, niseme tuna shukurani tele, Rais na mimi na sisi zote, kwa maombi yenu. Juu ya maombi mkatuongezea kura tukapata uongozi. Nataka niseme asante. Waziri wetu mkuu, huyu kiongozi wetu Kibet Farouk ni jamaa muungwana na ni kiongozi ako mpango kababe. Ukiangalia mpangilio ya hii hafla unaheshimu mipango yake, na vile tu hamwezi kujua, si hafla peke yake, zile hafla zote mnaona rais na mimi kila Jumapili katika Jamhuri ya Kenya, mwenye kupanga ni huyu Kibet Farouk. Huyu Kibet Farouk ni mfanyikazi wetu, si mtu mkubwa sana kwa serikali yetu, mtu tu hapo, lakini ako na ujasiri mkubwa. Na katika safari yetu ya uongozi, Mwenyezi Mungu akituonekania na Wakenya wakitupigia kura, huyu Farouk Kibet alichangia kiasi kikubwa ushindi wa Rais William Ruto. Pigeni yeye makofi. Na kwa hivyo alitualika tukuje hapa kwa ibada ya shukrani, kubali bila maswali, kwa sababu yeye ni mcha Mungu na ameweka mambo ya Mungu mbele. Na pia Farouk, na kupongeza kwa kuleta jamii pamoja. Hii ni njia ya kumsaidia Rais William Ruto kuunganisha jamii wote katika Kenya. Na kwa hivyo tunataka kusema asante. Mmeuliza mambo mengi, ile ya barabara Kipchumba Murkomen amejibu na tutafuatilia. Mmeuliza ile mambo ya stima, huyu mbunge huyu wetu Malulu Injendi, mtu ya nguvu, chuma ya zamani, Utakuja kwangu ndio tufuatilie pamoja. Na ninataka pia nichukue na hali alikuwa amechanganyikiwa kidogo, karibu azame pale kwa ile mzee ya kitendawili. Mungu akamuonesha njia, na ndio waleo ameleta serikali yote hapa. Kama angepotea njia ile, angekuwa sasa na sufuria juu ya kichwa aking'ang'ana na tear gas. Kwa hivyo watu ya Malava saba na yule rais aliondoka wakiwa na ndugu yake yule mzee wa maandamano. Wakiwa na ndugu yake yule mzee wa maandamano, tumeng'ang'ana, tumeteremsha, na nina furaha ya kwamba karibu kila sehemu imefika na inaendelea kukuja. Tunataka mchukue nafasi hiyo kutilia maanani sana mambo ya kilimo, na hiyo ndio njia pekee ya kupunguza bei ya unga. Hii kuweka sufuria kwa kichwa na kupiga kelele na kuumiza watu cannot solve anything. Na ndio tunasema hao watu wakuwe pia wangwana,